Watoto waswali, alafu wewe unakwenda kujifungia chumbani unaswali peke yako. Au unasema uongo jamani? Kwa hiyo unamwacha aswali peke yake na wewe unakwenda kujifungia ndani unaswali. Utajuaje kama anaswali sawa sawa? Utajuaje kama anaswali kwa utulivu? Utajuaje kama anahushui katika swala yake? Mtoto unapaswa uswali naye, awe anaiga kutoka kwako juu ya namna ya kutekeleza ibada ya swala. Atie udhu ukiwa na wewe unatia udhu, ili umuone kwamba anatia udhu sawa sawa. Watoto huwa wanaangalia yale ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo njia ya pili ya kuwafundisha watoto ni kwa kutumia mifano iliyokuwa bora. Sisi tuwe bora ili wao waige kutoka kwetu. Kuwa mfano bora katika matendo yako ya kila siku. Kuwa mfano bora katika ibada. Kuwa mfano bora katika kuamiliana na watu wengine. Kama mama itakuwa miamala yako na majirani yako sio mizuri, usitegemee mwanao akawa na miamala mizuri na jirani. Kama mama uishi vizuri na mumeo pale ndani, mtoto anakushuhudia unamfanyia jeuri baba yake, au anamshuhudia baba anamfanyia jeuri mama, usitegemee kwamba yeye atakwenda kuishi vizuri na mumewe au atakwenda kuishi vizuri na mkewe. Yale maisha mlioyaishi nyinyi ndio na wao watakwenda kuyaishi. Kwa hiyo tukiwa sisi wazazi tuna miamala bora na watu, basi watoto wetu vile vile watakuwa na miamala bora na watu. Ikiwa sisi wazazi tutafanya ibada vizuri, basi na watu wengi, na watoto wetu watafanya ibada vizuri. Ikiwa sisi wazazi tutakuwa na matendo yaliyokuwa mazuri, na rahisi mtoto naye kuwa na matendo mazuri. Mama ukiwa muongo, na mwanao atakuwa muongo kama wewe. Mama ukiwa ukikaa tu unamsengenya mtu mwingine, na mwanao atakuwa msengenyaji. Mama ukiwa ukisikia neno tu ushalipeleka, na mwanao anajua, na mwanao naye atakuwa mbea kama wewe nani, kama mama yake. Kwa tunapaswa kuwa mifano bora kwa watoto wetu ili tuwajenge katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini njia ya tatu ya kuwasomesha watoto wetu dini ni kuhuisha Qur'ani katika maisha ya kila siku. Kuihuisha Qur'ani katika maisha ya kila siku. Tunawezaje kuihuisha Qur'ani katika maisha? Kwanza, kwa kusoma Qur'ani pamoja kama familia. Yaani mama, baba na watoto tunapaswa tusome Qur'ani kwa pamoja. Yaani kwa pamoja mmekaa chini, kila mmoja na msahafu wake anasoma. Wakati mwingine umsikilize mtoto wako kile anachokisoma. Wakati mwingine wewe akusikilize mtoto. Kwa mnasoma Qur'ani kwa pamoja ili mtoto ajue umuhimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini mbali ya kuisoma Qur'ani kwa matini yake, kukaa na kujadili maana ya aya mbalimbali za Qur'ani. Ukae na watoto msome tafsiri ya Qur'ani na mjadili mafundisho yanayopatikana ndani ya aya hizo, kwa sababu Qur'ani bila kufahamu maana yake hautaiona umuhimu wake. Sambamba na hilo, kuchagua baadhi ya mafundisho na kuyatekeleza kwa pamoja. Yaani mmesoma tafsiri ya sura fulani inazungumzia jambo fulani, mnaliingiza katika utendaji wewe na watoto kwa pamoja. Itawasaidia kuwajenga watoto katika kuyatekeleza hayo. Hatimaye inakuwa ni sehemu ya maisha yao, wataishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani. Ama njia ya nne ni kuhudhuria madrasa na taasisi za Kiislamu. Inapaswa kuwapeleka watoto wetu madrasa wakajifunze Qur'ani, wakajifunze hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Wakajifunze tauhid, waweze kumjua Mwenyezi Mungu, wakajifunze fiqhi, waweze kufahamu sheria na kanuni mbalimbali, wakajifunze sira, waweze kuijua historia ya dini yao. Kwa mbali ya kuwasomesha wenyewe, lakini tunapaswa kuwapeleka watoto wetu madrasa ili wakafundishwe na watu wenye ujuzi. Wewe Qur'ani yako unaweza ukamfundisha, lakini ukawa usifate vizuri hukumu za nini? Za tajwid. Lakini akienda madrasa kwa mwalimu ambaye amesoma ahkami tajwid, itamsaidia mtoto kuijua Qur'ani kwa kufuata kanuni zinazopaswa za usomaji wa Qur'ani. Lakini tano, kuwaelimisha kuhusu thamani ya dini. Kuwaelimisha kuhusu thamani ya dini. Tunapaswa watoto wetu tuwaeleze umuhimu wa dini yao na jinsi inavyoweza kuwasaidia kuwa watu bora, namna gani ambavyo dini inaweza kuwasaidia katika dunia yao na katika akhera yao. Tuwafundishe umuhimu wa swala, tuwafundishe umuhimu wa kufunga, funga za faradhi pamoja na funga za sunna. Tuwafundishe umuhimu wa kutoa sadaka, na tuwe tunawapa pesa wakatoe sadaka. Mtoto anapokwenda msikitini Ijumaa, mpe pesa akatoe sadaka, na tusiwape shilingi 10, shilingi 100, tuwape pesa ya maana, angalau kuanzia 1000. Unapompa mtoto wako shilingi 100, 200 akatoe sadaka, akija kukua anajua sadaka ni vile vichenchi chenchi. Ndio hivyo hivyo, atajua sadaka ni vile vichenchi chenchi. Hatachukua shilingi 10,000 akaenda kutoa sadaka, hatachukua 5,000 akaenda kutoa sadaka, sababu wewe mwalimu wake ulikuwa unampa shilingi 100, 200, ikizidi 500. Kwa tuwafundishe watoto wetu kutoa sadaka, kwa sababu ibada ya kutoa ni ibada ngumu. Inapaswa moyo uanze kuizoea ibada hiyo tokea bado akiwa ni mtoto mdogo. Lakini watoto wetu tuwafundishe ibada nyingine zote muhimu waweze kuzijua na kuziishi. Ama njia ya sita na ya mwisho ni kuwahamasisha kushiriki katika shughuli za Kiislamu. Kuwahamasisha watoto kushiriki katika shughuli za Kiislamu. Ni muhimu kuwashirikisha watoto wetu katika shughuli za kidini, ikiwemo kwenda nao msikitini. Waone kwamba msikiti ni nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na wawe na mazoea na msikiti. Waone kwamba msikiti ni sehemu ambayo Muislamu anapaswa kushikamana napo. Lakini tuende nao katika kuhudhuria mihadhara mbalimbali ya kidini. Tunakuja kwenye mihadhara sisi, mabinti zetu wako wapi? Tumewacha wapi? Nyumbani. Kwa hiyo anajengeka akijua kuhudhuria muhadhara ni mpaka niwe mtu mzima. Nikiwa bado binti sitakiwi kuhudhuria kwenye nini? Kwenye muhadhara. Lakini angekuja na yeye angefanya nini? Angejifunza, na yeye angesoma, na yeye angepata hii taaluma ambayo nyinyi mnafanyaje? Mnaipata. Kwa inakuwa rahisi wewe kumwambia wakati tayari ameshasikia yeye mwenyewe. Kwa tuwe na mazoea ya kuhudhuria katika hii mihadhara, katika makongamano, katika mambo mengine ya kidini pamoja na watoto wetu. Lakini vile vile kushiriki shughuli za kijamii zinazohusisha Uislamu. Kukiwa na shughuli zote za kijamii zinazohusisha Uislamu, kwa mfano unakwenda kutembelea wagonjwa, nenda na mtoto ili ajue umuhimu wa kutembelea wagonjwa. Unaenda kwenye maziko, kama binti kashakuwa mkubwa, nenda naye mazikoni aone umuhimu wa kuhudhuria kwenye misiba ya watu wengine. Kwa tunapokwenda katika shughuli za kidini, basi tunapaswa kuwachukua watoto wetu kwenye shughuli hizo ili tokea wakiwa wadogo waweze kuelewa umuhimu wa kuhudhuria katika shughuli hizo. Tunapaswa Kuwasomesha watoto wetu Qur'ani na dini yao ili wawe tokea wakiwa wadogo kujengeka kuipenda dini, lakini iwarahisishie maisha mazuri katika dunia, lakini iwarahisishie kuwa na maisha mazuri ya akhera. Bila ya Qur'ani, bila ya dini, hakuna salama katika dunia yetu na hakuna salama katika akhera yetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.